For me, kitu ya kwanza like najua kuna yani like girls wanangoja like waoleke ndo watulie, mwanaume amuoe ndio atulie. Of which mwanaume anangoja msichana atulie ndio amuoe hivyo. Kama ata refund juu yeye hapo ni mwanaume. Maringo naye lazima yatakuwa juu pesa ni zangu. Unaweza fanya chochote na pesa zako juu hata unaweza kuamua kumdelete huyo mwanaume kwa maisha yako juu hana do. But for mwanaume akiwa na pesa bado atakuwa tu naye na atakupenda akiwa nazo. But for mimi hapana.
Sasa acha nikuulize hii swali hivi. Wewe tuseme uko unaishi home kwenu na uko na do zako, uko na job, uko sure unaweza oleka?
For me, sidhani kama naweza oleka. Juu money means a lot to me.
Guys, welcome back kwa another episode ya the CF Hot Seat. Na leo tunaifanya vi different kwa hizo zingine. Tumekuwa na wasanii hapa hivi wakali wakali, tulileta footballer na leo sasa tunataka tuongelee issues fulani different. Najua mayouth huku hivi bana. Una hadi cameraman wangu amefika kuoa na hajaoa. Sasa leo tunataka tuambiwe ni nini. Na tujaleta mzinga, tumeleta hapa hivi kijana, tumetembea na manzi moja fulani hatari. Tunataka atusaidie tuambie ni nini na hapenie mayouths mostly hawapati wasee. So cameraman, at least tutageuza wasee waone ni nani my guest. Okay, ni aje?
Poa.
Azin, utanipatia sauti ndio hawa watu wakusikia. Unajua watu wanakuwa kuna VC huku hivi. Mambo?
Poa.
Azin, wasee wakujue majina zako.
Naitwa Cray Judith.
So wasee wanakujua kama Cray Judith hadi home.
Yeah, hadi home.
So hizo ndio official names zako.
Yeah, they are my official names.
Okay, umesikia hizo ndio official names. Cray Judith. So Cray, karibu kwa hot seat.
Thank you, asante.
Okay, before tuanze kwanza juu tunataka ile story ya wasee kutoana na kutooleka. Umeoleka ama uko na mtu?
For me, niko single.
Ako single lakini atatusaidia, tutajua kwa nini ako single. So Cray, tuko hapa hivi leo tunataka tujue as in kuna most of the youth, kuna ile design, ile rate wasee kuna vijanani hawaoleki, yani walisema tu hawaoleki, kama ni kuoleka oleki ama haoi. Sasa tunataka utusaidie hapa hivi tujue main reason ni nini. Sijui kama uko comfortable na hiyo.
Ni sawa.
So Cray, hata tuanze hivi, tuambie kwa akili yako unafikiria what can be the main reason hii rate imepanda kwa mayouth, as in among youths, hiyo rate ya wasee kutooleka na kuoana, kwa nini imepanda?
For me, kitu ya kwanza like najua kuna yani like girls wanangoja like waoleke ndo watulie, mwanaume amuoe ndio atulie. Of which mwanaume anangoja msichana atulie ndio amuoe hivyo.
Bas, umeelewa? Mimi nimeielewa. Ni demu hamtaki kutulia, ati wamengoja aoleke na sisi nasi tumengoja mademu watulie. Sasa hiyo ni inakuwa like cause. Alafu kuna hii issue fulani LGBTQ, sijui kama ushai kama across hiyo nini, as in unapata kama wewe na demu yako rafiki yako mliamua tu mmetembea mpaka mama mna date sasa hivyo wawili. Sijui kama hiyo inaweza kuwa ina influence as in pia.
Okay, alafu kesi ingine ya pili kuna hii issue of trustfulness, of which hii kitu ya kucheat inakuja. Sasa like ikiwa like kucheat hivyo, dem anaamua pia kucheat, mwanaume anaamua kucheat. You cheat, yani tit for tat hivyo, of which hiyo relationship kama hiyo kama haina trustfulness haiwezi work.
Okay, na nataka uniambie hii nini ya wasee kukatiana as in kama same gender inaweza kuwa pia iko na influence kwa hii stuff ama?
Yeah, hiyo iko juu already ilipitishwa in the government of Kenya na government of Kenya ilipitisha.
Sasa umesikia cameraman, kwanza nitaanza kuavoid, tafuta mtu ama tuta story na wewe itaisha. Alafu kuna pia hivi, kuna hii nini fulani, unajua toka hapa Kenya kulikuanga na time tunajuanga mwanaume ndiye inafaa afanye kazi, mwanaume peke yake, lakini siku hizi ukienda kwa maofisi si unaweza pata mademu pia wako kwa ofisi.
Yeah, siku hizi ukienda kwa ofisi bado kuna mademu na kuna wanaume juu saizi mi kivyangu naelewa like what a man can do, like for me a woman can do it better.
So in most families unapata wanaume sasa wamelalisha, wanawake ndo wamekuwa the breadwinner of the family.
Sasa hiyo lazima inakuwa sijuu madem, obvious mimi najuanga demu akiwa na pesa zake maringo iko juu. Hiyo nadanganya ama?
Hiyo nayo ni lazima, like hata for mimi nikiwa na pesa zangu tu na kazi yangu, labda tu hata kama like shopping ya nyumba mwanaume akiniuliza kama like kufanya kama ata refund, juu yeye hapo ni mwanaume, maringo naye lazima yatakuwa juu pesa ni zangu. Unaweza fanya chochote na pesa zako juu hata unaweza kuamua kumdelete huyo mwanaume kwa maisha yako juu hana do. But for mwanaume akiwa na pesa bado atakuwa tu nawe na atakupenda akiwa nazo. But for mimi hapana.
Sasa acha nikuulize hii swali hivi. Wewe tuseme uko unaishi home kwenu na uko na do zako, uko na job, uko sure unaweza oleka?
For me sidhani kama naweza oleka. Juu money means a lot to me.
Sasa kwa hivyo hii story ya equality, madem pia kuanza kupewanga job pia ime affect kabisa kabisa, si ndio?
Imeaffect sana, imeaffect sana sana.
Haya, acha nikuulize na hii swali. What about, unajua siku hizi tunasikianga mdemu akimaliza form 4 anaenda Kanairo. As in, na unajua Kanairo vya siku hivyo atapata do. Hii uko sure hii stuff pia zinaweza kuwa inachangia like inafanya unaelewa madem mimi kitu najua. Mi kama boy saizi akipata do zake ataenda kutafuta dem. Lakini dem akipata do anaenda kutafuta dress. So hii story ya madem kwenda Kanairo ama kuenda like Nakuru, yani pia zinaweza kuwa inachangia ama?
Sasa hiyo rural urban migration inachangia for like msichana ama demu amemaliza form 4 anataka kwenda town at least atafute pesa yake ang'are. Juu saizi wasichana hatutegemei pesa za wanaume, tunajifunza pia kutafuta.
Okay. Na wewe una blame nini, as in una blame kwa hii issue ya madem na maboy kutooana, as in ama kutooa? Acha tuseme kuoana ndio uielewe. Wewe una blame as in maboy ama madem? Juu ukiulizanga boy unamuuliza kwa nini hujaoa, unasikia ama wanasemanga wanawake ni wakora. Na ukienda kwa dem pia unasikia ai maboys bana ndio wanafanya. Wewe una blame maboy ama madem?
For mimi na blame boys juu boys wa siku hizi ama boys wa saizi they are just eaters and runners. Ni wale wa kula na kukimbia. So for like sisi wasichana ama for mimi Cray, labda nataka msee mwenye tu ako sawa, ako serious, mwenye anataka kunioa, si mtu wa kula na kukimbia hapana. Issues mob zinakuja kutokea hapo. Unapata mtu anakuweka kwake for one week, for one month, 3 months, ashaanza kuletanisha madharau nini amekuwa mengi. Sasa hapo hivyo like mimi naweza tu sema boys hapo ndo wabaya. Anyway tena for wasichana pia kuna wale mademu wenye bado tu watasumbua huko kwa mtu bado una cheat hivyo. Of which si good.
Usikuwe unatetea gender yako juu wewe ni demu, usiseme tu ati madem. Uko sure tu maboy ndio watu wabaya kwa hiyo nini?
For mimi kivyangu niko sure tu maboy ndo wabaya. Yani like for me mwenyewe nilikuwa na chali before. Nilikuwa kwa relationship like 2 years ago, of which nilibuyia boy wangu jamba, the same same jamba. Siku moja nikaenda place of work kumuona. Nikaona demu workmate wake ametoka naye jamba. We, nikawa na tension. Ikabidi niulize msichana, kwani hapa rada ni gani? Akaniambia just ask the guy. Kuuliza jamaa. Akaniambia eti demu anakuanga na asthma, that's why amevaa ile jamba.
Ona, na wewe si ushaivaa pia wenyewe, sema ukweli.
Anyway.
Boy si kupatia yako jamba ama dress, yani kitu tu yote si ushaipewa wako na mavazi si ushaipewa?
Yeah. For real nishaipewa.
Sasa si unaona pia wewe ilitoka pahali tu, si obvious.
Yeah.
Sasa madem mbona mnachukuanga, unaona tu huyu boy wako hajai kuwa na wewe jamba, anakuja na jamba ingine na wewe unajiweka ndani, mbona hujai ulizia?
Sasa unajua hadi kaa ukimuulizia, for you kama wewe Tony B, utadanganya, huwezi sema ukweli wako wote. Utadanganya.
Sasa si mimi nakwambia tu, mi kama mi tuseme example mi ni dem, mi nakwambia juu sijai kuona na hii stuff, acha nipigwe na baridi yangu. Hiyo sasa unajua utakuwa mnamaliza hiyo siasa, atarudisha hiyo jamba juu maybe alikuwa ameona ni supu na anakupenda wewe, anacheat ule ameamua kumpora yeye akulete. Kataa irudi, ule naye atafute mtu wake. Sasa ukivaa, unaona sasa wewe ndio nyinyi ndio wanga mna promote hiyo stuff.
Sasa ni sawa.
Umekubali?
Nimekubali.
Haya, si wewe ni dem na unajua madem nyi siku hizi kuna kitu imekaa inaitwa TikTok.
Yeah.
Sasa Hebu wewe tu, mimi najuanga 24/7 TikTok, hata ufikirii boy. Una cheki unaweza hii tuseme hii social media imeinfluence aje nini? Hii as in nyi kama mimi ujue mimi niko tu nyinyi ndio mnafanya hata mimi kama vile sijaoa mimi nalaumu Mungu wanawake ni wakora. Ni nini wanga si unaona pia TikTok imwaingia mbona tu wewe huwezi chukua tu kama tuseme wanao upite TikTok unataka upite FB the whole day, TikTok the whole day. So hebu niambie TikTok imeinfluence aje hii stuff ya watu kutoana?
Influence ni like TikTok imeinfluence sana hii rate unmarried people among youths juu hiyo mostly sana vitu zenye ziko huko yani. Mostly si vitu za kuencourage yani to be in marriage ama za kuoana, hapana.
Juu unaweza pita TikTok unapata bana mwanaume mkubwa anatoa machozi ati ni challenge, analia bana, ama ati ana lip sync ngoma ya Jay Melody. Hata unashangaa huyu ataoleka ama ataoa sasa. So mimi naonanga hadi hiyo stuff, boy tu mkubwa si hata anacheza wimbo ya maana. Hiyo umesema ina influence ndo juu hai encourage hizo stuff ziko huko. By the way haiwezi encourage juu kama ina encourage mwanaume hata kama huyu JJ sometimes huanga nampata hapa hivi analia the whole hour tu akiangalia kwa simu. Unashangaa rada. Alafu niambie gava zin uko sure gava imehai encourage wasee waoane ama wange na discourage?
For government is like in encourage. Hivyo like kuna time tukikumbuka vizuri sana ilikuwa imetoa hizo mambo na social media. Ilikuwa imeban for like 3 months. At least watu wa focus kwa vitu zingine, but haikumake. Anyway, it is trying kudeal na hizo issues za unmarriages, hizo za TikToks, hizo ni mambo na social media against relationships.
So inajaribu ku discourage, ndio?
Inajaribu like kupinga pinga hivyo.
Lakini si uwaambie wewe hiyo economy surely nani anaweza oa? Kama unasema ina encourage watu waoane, hiyo economy ina encourage aje surely hadi pia wewe uko sure saizi nani anaweza tuweka wakuweke wewe na mkidi na hiyo economy ya sai?
Okay, for like mimi hizo issues yani like hiyo kuoana, yani hiyo kuoana for wasichana, yani najua wasichana ni wengi, that's why maboys wanaamua kucheat. So iko allowed for mwanaume mmoja kuwa na wanawake 8 hivyo wanawake nafaa tuelewe hivyo. Na hii economy yes ni mbaya.
Bas.
Kupata tu msee mwenye anaweza kupenda like na mtoto wake kwa nyumba ni ngumu pia, but kunao.
We umesikia ati 8 kwa mtu mmoja, umesikia hiyo story? So mwenye niko naye we need 7 more to go. Wame tu encourage hapa saizi na ni dem mwenzako ndiye amesema. So we Cray, as in wewe unakuanga online, unakuanga TikTok, unakuanga kila pahali. Hebu niambie ni as in stuff gani msee ama ukiwa tu hadi home yani mtu akakuadvise hadi ukashangaa guy, maybe kama umevaa ama yani advice tu gani ushaipata ya ufala tu ikakufanya tu uka feel like wow, ikakushukishia tu moods.
Okay, like for mimi advice tu ishainisumbua sana. Dressing na kushave. Mi mwenyewe najua my dress, my choice, my hair, my barber. Hivyo.
So nani as in uliambiwa nini?
Sasa unajua like kuvalia wakati mwingine unaweza amua tu kuvaa kitu short ama like biker short. Wasee wanakudescribe kama malaya, mang'aa, but wakati mwingine nawaambia tu sometimes appearing may be misleading.
Sasa oh, hebu maybe huyo msee anakuona hapa hivi mwenye alikwambia hiyo ufala. Wewe unaweza mwambia aje juu siku hizi kuna mitandao, maybe atakutana na hii stuff ataiwatch. Unaweza mwambia aje msee alikwambia stuff kama hiyo?
Mi naweza mwambia tu hiyo ni too much primitiveness. So I can't, so like the nini primitive culture that we are in our motherland, where is Luhya culture, it can't control me, take control of my life because it does not feed, clothe or house me.
Umesikia wewe, haumlishi. So kama ndio ulikuwa na ufala. Na by the way, kuna wasee kama wanakuanga huku nje bana. Unatoka, yaani wewe unaona umeua luku bana. Unapita na msee anacheka. Msee kama wewe bana, kama ni wewe umkome bana. Alafu sasa na msee ashawahi kuambia nini tu akakuadvise ukasikia yenyewe, ukasikia vizuri hiyo day?
For mimi like wananiambianga tu si, napendanga kuwa celeb. Sasa wana keep on tu kuni encourage, kuniambia niendelee kusonga mbele, wanani keep on going.
Alikwambia keep on going. Kama ni wewe ulimwambia sikia vizuri bana kwenye huko, amekukumbuka bana. Unajua wasee wanga ukipata msee mmoja na kuadvise inakundianga moods. So bana, yeye kwa fiti. Sasa kuna mtu anawatch Cray Judith. Tunataka tumuadvise hapo nje bana. As in, anataka kukua kama Cray. Hebu advise my youths hapo nje bana wenye wanakuona.
Okay, mayouth wenye wanataka kuwa ma celebrities na advice tu, yani fanyeni tu vitu zenye mnaona ziko sawa, msijali kuhusu watu wanaongea nini. Like for mimi sijali lawama hivyo. Na for those guys wenye wako married ama wenye wanataka kuingia kwa ndoa, wanawake inafaa mkuwe understanding. If mwanamume atakwambia leo sitakuja babes, jua tu atakuja. Akikwambia niko na job, amini tu anafanya kitu sahihi. Ukiwa tu understanding mwenye unaelewa tu kila kitu, walai mtaishi vizuri. Alafu tukuwe na ile trustfulness. Usikuwe sasa like pia wewe unataka kuanza kucheat na cheat huku pia wewe unacheat, hapana. Mwanamume akiamua kuweka kwa nyumba muheshimu. Give him the respect that he deserves.
Ai, wewe niwapee namba. Ai, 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 hata hiyo imeniguza bana. Tunaweza funga hiyo show kwanza niende hapo nje nicheke cheke ndio nirudi. Bana, hiyo advice iko fiti bana, madem. Kama ni demu hapo nje bana, tupatie humble time bana. Story na nywele wacha. Story za kusuka nywele, story na mafuta wacha. Ile stuff msee amekuletea, hiyo kidogo ameleta we as in kuwa like satisfied nayo bana. Hiyo ita encourage. Unajua ukipatanga boy wengi hawajaoa kwa sababu ya madem na hizi standards mna set bana. Mnanisetia standard mpaka nashangaa we huyu kwani alisikia mimi ni nani? So kama we ni youth uko nje na we ni mdemu ama we ni mboy bana, na umeona yenyewe tumefika age hadi sisi ukitoa miaka yako ya mzazi wako utaona alikuzaa akiwa mkidi sana. Sisi tunazeeka na like tunaua generation. Utakuja kusikia Kenya population tumerudi 30, tumerudi 20, tunakuja 10 tunadai. So bana, kama ni kuoana tuoane, tutafanikiwa pamoja. So Cray, nataka waambie wasee watakupata aje kwa media and handles zako.
Okay, alafu kwa wale watu wenye bado mko married, inafaa tu mkuwe watu wa kuelewa the way nimesema. Usiache msee wako ama mtu wako juu alikuwa na pesa, ulimpenda akiwa na do, hana pesa ukamwacha, hapana. Kikiwa we elewa tu, all shall pass. Ile wimbo ya Simba ya Diamond Chipudenga kwamba yatapita. Na we usiomoke ukaona kwamba uka like ukamdharau, hapana, juu yeye alikupenda tu ukiwa hivyo hivyo. Haya, sasa kwa wale nimewambia wanawake ni wengi, mademu ni wengi, so ukifanya mchezo like Cray yuko hapa, mi niko ready hata kuwa mwanamke wa 10. Bwanako naye relationship za watu, mandoa za watu, niko ready kuvunja.
Bye.
Ukifanya mchezo, si wengine tuko nje bado tutakuja hapo ndani.
Cameraman, hebu fungua roho, fungua roho, tukupe hapa. Okay, hebu Cray, wasee wakupate as in kwa mtandao, jina yako official zenye unatumia online.
Okay, mimi naitwa Cray Judith. Mkinifollow naitwa tu Cray Judith Facebook hivyo.
TikTok,
Just Cray Judith.
everywhere. Tuseme tu kila pahali Cray Judith. Bana, asante kukam, tumefurahia as in at least tume empower youth fulani hapo nje. Kama ile kidogo ako nayo ataenda kutafuta mtu wake. So bana, asante kuja Cray.
Nimeshukuru sana, nimeshukuru Chimoi Family Afrique na wote, cameraman Peter J, kuna Charlie pia hapa hivi na kuna Demo Malava. Nashukuru sana Tony B for the hot seat today. For the short moment that we have been together, I really enjoyed.
Asante bana, ambia wasee wa subscribe. Kwa nilikuwa nimesahau. Ambia wasee wa subscribe kwa hii channel bana.
Hebu msubscribe kwa hii channel Chimoi Africa, Chimoi Family Afrique.
Ndio hiyo vile mmesikia bana, tulisema hot seat lazima kitawaka. Hashtag ni ile moja, wacha iwake, si tutazima. Alafu bana usisahau kusubscribe. Tulisema FB kuna new page bana, tui nini? Tuipush, then umeona kuna song mpya pia tumedrop bana, fika hapo hivyo hii support. Tuiwashe vile inafaa. Next time bana,